Alafu wanakwenda pale wamekaa wanasema kwamba tajiri hatoi hela. Tajiri anasajili wachezaji wa mafungu. Kwa hiyo Simba ishakuwa mafungu ya nyanya sokoni. Wazee kama wale ambao wenyewe wanajiita wazee, sisi tunaita wale ni wahuni, sio wazee. Wazee hawezi kuwa wale. Wazee wa klabu iliyotukuka yenye hekima na busara, sababu hao wazee ndio walitutoa sisi duniani. Lakini nashangaa wazee wale, tujiulize pale waliposimama wanaongea, je, hiyo familia zao nyumbani zinakuwaje? Kama wamekaa pale anaenda kumkataa tajiri, atoe hela, ananunua wachezaji wa mafungu. Wao kuna siku washaye kutoka kusema kwamba mchezaji fulani tulimnunua sisi. Ningeona wa maana wangesema bwana Elie Mpanzu tulimnunua sisi. Sawa, Joshua Mutale bure tulimnunua sisi. Spider kama la Pin Pin tumemnunua sisi. Alafu wangesema kwamba anatoa hela mafungu, ningewaelewa. Hamjanunua hata shati kwenye Simba. Kwa kipindi hiki chote tulitoka kwenye msoto mpaka tunampata Mohamed Dewji. Mmetulia, tuna enjoy. Tunashinda nani, tunachukua makombe, tunaenda kimataifa, tunafanya vizuri. Simba leo iko nafasi ya 5 barani Afrika. Na wakati Dewji kabla hajachukua Simba ilikuwa nafasi ya 55. Tupige hesabu 55 ukishatoa hiyo 5, kuna ngapi zinabaki? Nafasi ya 50 zote tumeziacha nyuma huko. Alafu mtu anakaa anakuambia kwamba mtu hatoi hela. Tajiri karudi kakaa peke yake, sijajua alipokaa kama ni chumbani, kwao alikuwa kwenye gari. Maana nikipangalia pale mazingira hata sijui. Lakini kaongea ya moyoni. Sawa? Ndio maana kaanza kuorozesha, nimetoa kiasi fulani, kiasi fulani, kaorozesha jumla bilioni 87. Nimeitoa Simba toka 2018 mpaka sasa. Lakini baada ya hapo tulikuwa tunasubiri sasa kile kigenge cha wale mafundi baskeli watatoka tena, watatumwa tena kwenda kujibu. Sisi tumetulia tunasubiri. Kimya. Kigenge hakijajibu na wala kuongea kitu chochote, kimetulia. Asubuhi tunaona kwenye peji ya klabu Dewji anapostiwa kile alichokizungumza usiku. Nikasema ukweli msiba. Manake viongozi sasa wamejibu kwa vitendo, wamekubali kwamba tajiri katoa bilioni 87. Sasa kama mmekubali tajiri katoa bilioni 87, je, mliwezaje kukituma kigenge cha mafundi baskeli kwenda kuongea maneno yale? Ili iweje kuizalilisha taasisi ya Simba, kumzalilisha Mohamed Dewji kwenye biashara zake, ama kutuzalilisha wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba ambaye tumepata tuzo ya mashabiki bora barani Afrika? Tulikuwa tunajiuliza. Kwa hiyo majibu tumepata. Simba tuna viongozi. Simba tuna kiburi ya viongozi. Alafu mtu anakaa anakuambia kwamba hawa hawanunui chumvi, hawanunui maji. Wakati anaomba kula mikono nyuma, hawa sio nunua chumvi hao. Kapita tawi moja baada ya lingine kuomba kula. Hakuna tawi aliloacha Mangungu. Yote kapita. Mimi Mangungu sikukutana naye katika kampeni za Dar es Salaam, lakini kwa bahati nzuri Mungu sio Asumani. Mlandizi 2021 kwa mara ya kwanza hata kikombe cha chai cha Simba hakijui. Ndio anaomba kula kwa mara ya kwanza, tumpe kula. Mlandizi nimekutana naye kwenye kampeni yake ya mwisho siku ya Ijumaa. Uchaguzi ulikuwa Jumamosi. Nimempanga maswali yangu matatu. Wanachama Mlandizi wanalikumbuka mpaka leo. Nilichomwambia pale ndio kinachoendelea sasa hizi. Na ndio maana Mangungu mimi hadi leo hii, yaani ile kunyoosha hata kidole kama hivi, Mnandi simtaki, anashindwa. Kwa sababu nilimwambia ukweli, mkiombaga kula mikono nyuma, mkipata nyinyi hata simu za viongozi wa matawi nyinyi hampokei. Ndio hichi kinachoendelea sasa hizi. Hawanunui chumvi. Tukiongea hawako hai. Kama tuko hai ndio ulitufuata sisi tulikuwa mfu wetu kupigia kula. Kwa kama sisi mfu tumekupigia kula na wewe mfu, sio hai. Kama sisi mfu maana wewe mfu. Lakini yote kwa sababu yeye kaja na kanuni zake za kibepari za kikoloni mambo leo. Akati zetu tushaziacha hizo. Wenzetu bado wanazo kula shambeba mtu kwenye kitanda cha miti pale airport. Kwa sababu kawaletea mchezaji, wamembeba pale airport. Sisi hao mambo hatuwezi kufanya kwa sababu tuliukataa ukoloni, tumekataa utumwa, tumeuondoa kwenye timu yetu. Lakini yule mwamba akafanya ili mradi yeye aonekane bora. Akikaa huko anamjibu kila anapotaka yeye, mtu anamjibu. Lakini sisi binafsi tumpongeze kwanza tajiri wetu baada ya kusikia kilio chetu mashabiki pamoja na wanachama kwamba hatutaki viongozi waliokuwa Simba pale ni kausha damu, ni madalali, wanauza wachezaji sawa, lakini wanataka kununua wachezaji kwa bei rahisi. Sawa, tajiri wanampiga kule, bwana mchezaji huyo hapo bilioni 1, kumbe mchezaji wa milioni 11. Iliyobaki yote wanaacha mifukoni. Sawa, baada ya sisi kufufua makaburi, tajiri kastuka, kakaa kasikiliza azana inaita ikiwa wapi, kaisikia. Moja kwa moja kaenda kwenye sehemu ya kufanya ibada. Kwa hiyo tajiri kaamua sasa. Kiwako alisema kwamba ataunda bodi mpya ya nini, kikundi chake cha kusajili. Ipo. Wachezaji anasajili nani? Mangungu. Hao anasajili Try Again. Eti hao anasajili nani? Isa Masudi. Hao Asha Baraka. Wachezaji wanasajiliwa na tajiri. Kwa hiyo Simba sasa hivi inaendeshwa na rocket, ile ndege ambayo inatumia remote.
Tajiri akimulika mchezaji, kocha anamtaka Fadlu wapi, nchi fulani, inamulikwa ile pap inaletwa. Ndio maana wenzetu walipomsajili yule Conte wakafanya sherehe kubwa ya kuchezesha vile vidraft vile vikatuni pale kwenye draft. Kumbe majina yamefanana, yani ile Abdalla kumuita Dula. Sawa, kama Bwakila alivyokopi majina, kakopi majibu kwenye mtihani, kakopi na majina. Kafeli Dula na yeye kafeli. Kwa sababu kakopi majibu lakini kakopi na jina la Dula. Ndio walichofanya nyuma mwiko. Sasa waliposikia Kante wao wakajua ndio ile, kwa sababu herufi yake inaanza na K, wakajua ndio yule yule. Kumbe wakajua ndio kidimbwi, kumbe amepeleka kitambaa cheupe. Wameingizwa mkenge. Baada ya kununua mbao ya mwazi wameenda kununua mbao ya mwarobaini. Shughuli imeisha. Sasa hizi wananuna sasa. Wale wataka wao watangaza wewe si familia yetu, sisi huyu baba yangu. Tayari huyo anaenda kuvaa rangi nyekundu na nyeupe msimu ujao. Kaja dirisha dogo ana magoli bukuki. Sasa jiulize akija Simba pale. Na ndio kuna watu tunaita viungo bamia. Yaani pasi zile zinaguswa kama utaki. Yule mwamba si atafungia hata tumbo yule msimu ujao. Yule atafunga na tumbo msimu ujao. Kwa sasa hivi kelele zote za usajili na nini zimekaa kimya. Maana nimemsikia msemaji wao wa mchongo anaanza kusema kwamba oh, sijui wanamtaka Pacome, wakitaka wakapake bleach na wao wawe Pacome. Tulia, mbona unaanza kuongea mapema? Tulia, endelea kunywa mtoli. Watu wametulia, endelea kunywa mtoli. Na ndio maana sisi toka tumeanza mijadala yetu hatutaki kuzungumzia usajili. Lakini baada ya tajiri kuingia front, mimi hata kesho kinifuata nyumbani nazungumzia usajili. Kwa sababu najua kile kikundi cha wahuni cha madalali sasa hivi hakipo. Sasa hivi kiko Gongo la Mboto huko kinapiga daladala kule, kinapiga debe huko. Mombasa, Chanika hiyo wanapiga debe huko. Wanamsajili nani hao sasa hivi? Kwa hiyo naamini tajiri katusikia, kafanya kile tunachokihitaji, lakini bado kusajili tu hakuto kutusaidia sisi msimu ujao kufika nchi ya ajabu. Tunachokihitaji kile kigenge chake kile chote kile ambacho kadumu nacho toka 2018 kile chote piga chini, sababu wale ni waajiriwa wale. Wale hawajachaguliwa, sababu tuwachagua sisi, manake wale wameenda kuisaidia klabu, sawa, kujitolea, wao wanajilipa wenyewe, lakini wale kule wameajiriwa wote wale. Kwa hiyo wale manake Dewji wale piga chini. Wao wanasajili, lakini kama unasajili wachezaji unawaleta kwenye kitanda chenye kunguni, godoro umetoa la zamani umempelekea dalali kaenda kuliuza, umeleta godoro jipya, kitanda kile kile, wanakaa kwenye kona ya kitanda kunguni. Kwa hiyo ukileta lile godoro hata wiki haimalizi, kunguni kama kawaida wanaendelea kung'ata. Kwa hiyo safisha upande wako wote, na hasa usimwache huyu trial. Huyu ndo katuharibia katiba hii unaiona hapa, huyu ndo katuharibia. Piga chini asubuhi tu, usiangalie na milioni 2 ya kubadilisha mboga. Mboga atabadilisha na familia yake, sio Simba Sports. Tushamchoka sisi, tulikuwa tunataka mabadiliko, lakini ilitakiwa tupe semina elekezi. Lakini kwa sababu ameenda pale kwa tumbo lake na njaa yake, kaamua kutuingiza mkenge, alafu baadaye kuchukua fomu. Mbona mwenzake alikuwa wote waliopigania Simba akachukua fomu na tumemkata. Na yeye angechukua mfika angebaki. Tungemnyoa asubuhi tu. Lakini kastuka, kajua nitarudi upande wa tajiri nitakula. Sasa hivi anasema sio ana hisa, si hiyo hisa nampa nani huku? Kwenye hizi asilimia 51 sijajua ana hisa sijui, si ana huko kwa tajiri ndio ana hisa yake. Maana anasema yeye mgumu kutoka pale, anasema ana hisa yake Simba. Atuonyeshe wapi tulikoingia mkataba na yeye kwamba ana hisa katika wawekezaji Simba. Maana sikia kuna sehemu inasemekana kwamba ana hisa. Atoke atuambie kama ana hisa Simba. Wewe kumwona Try anavaa jezi za Simba. Kila siku unamkuta na suti na shati ndani. Huyu sio Simba, pia ni chawa. Huyu katoka Friends of Simba. Hao wengi wamekuja kwa ajili ya kusaidia Simba, maana wamechanganyika mseto. Si hatutaki watu wa mseto sasa hivi. Huyu naye kae kushoto akatafuta maisha mengine. Hatumuhitaji tena.